Kuwatangazia rasmi wanachama wote wa Yanga na wagombea ambao walijitokeza katika kugombea nafasi za kujazia nafasi zilizo wazi katika klabu yetu ya Yanga. Leo ni tarehe 8 ambaye siku rasmi mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi amekusudia kutangaza ndio siku ya uzinduzi wa kampeni. Niwaombe wanachama wa klabu ya Yanga, kampeni nina imani kwamba zitakuwa za utulivu na amani. Pia tarehe 13 siku ya uchaguzi, ni wengi wanakwenda kwa kupotoshana, kutakuwa na vurugu au kutajitokeza vitu ambavyo vya kutishia amani. Hapana, uchaguzi utakuwa uhuru na haki na utakuwa wa amani na utulivu. Hivyo tunaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi. Pia ni waase wale ambao mpaka leo kadi zao haziko, tuseme hazijalipiwa, waende kwenye matawi yao kwa ajili ya kuhakiki kadi zao.
Kama mnavyofahamu, uchaguzi ni tarehe 13 na leo ni tarehe 8. Kanuni za uchaguzi zinasema kampeni zinatakiwa kuanza siku 5 kabla ya uchaguzi, ambayo siku yenyewe ndio leo. Kwa hivyo kupitia fursa hii natangaza kwamba leo ndio siku rasmi ya kuzindua kampeni kwa wagombea, na uchaguzi utafanyika kwenye ukumbi wa Police Officers Mess uliopo Oysterbay. Swala jingine ambalo nilikuwa nataka kuongea, kumekuwa na sintofahamu ya kadi. Watu wanauliza kura watapiga watu wenye kadi za namna gani? Kura zitapigwa na watu wote, wanachama wote wa Yanga wenye kadi za kitabu, kile wanaita kadi za kitabu, na kadi za benki ambazo zimehakikiwa, ndio watakaopiga kura.